Mtazamaji wa Global TV, tayari tumefika hapa Leaders Club ambapo heshima za mwisho za mpendwa wetu Noeli Mwingila, wengi wanamfahamu kama Zuchy, aliyekuwa mpiga picha wa Ayo TV, zitatolewa. Muda sio mrefu mwili wa marehemu utakuwa unawasili hapa, lakini nimekutana na msanii mkali, msanii mkubwa wa Bongo Flava na movie kutoka Tanzania, Aggy Baby. Habari yako?
Salama kabisa.
Pole na msiba.
Nashukuru sana, asante sana.
Uwepo wako unaonyesha kabisa ni mtu ambaye umeguswa kwa namna moja au nyingine na msiba huu wa Zuchy. Hebu niambie, ulikuwa ukimfahamu kwa namna gani enzi za uhai wake?
Zuchy alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa sababu Zuchy katika industry yetu ya sanaa, Zuchy alikuwa ni mtu muhimu katika masuala yetu ya picha, habari zetu, interview zetu. Kwa hiyo Zuchy pia alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanapigania kazi yangu mimi ifike mbali sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa karibu, na mpaka karibia nafika na mauti tuliwasiliana kwa ajili ya project yangu mpya ya kazi ambayo tuliipanga, tulikutana tukaipanga, lakini sielewi kwa sababu ni kitu ambacho kuna kitu kimemiss. Yaani kuna kitu tulikipanga lakini nimeona kimekatika. Yaani kimeniuma sana, nimeumia sana sana sana.
Pole sana Aggy.
Asante.
Na mlikuwa mmepanga nini ambacho mmetarajia kukifanya? Kwa bahati mbaya au nzuri, mapenzi ya Mungu yamekatisha uhai wa kijana ambaye alikuwa na ndoto kubwa kabisa wa Ayo TV, Zuchy.
Zuchy tulikutana Millard Ayo kwenye interview and akaniambia, "Aggy, mimi nakuona mbali sana lakini kama hauko serious kwenye muziki." Nikamwambia, "No Zuchy, niko serious lakini nahitaji pia mtu ambaye ataweza kuni guide katika safari yangu ya muziki." Akaniambia, "Aggy, mimi am ready. Niko tayari. Wewe niambie unakuwa serious tufanye kazi." Nikamwambia niko serious. Kwa hiyo kipindi ambacho nilikuwa nasubiria kuandaa kutoa nyimbo yangu, tulikutana kwa ajili ya mipango kwamba tuitoke lini, tuifanyeje, itokaje. Ilikuwa ni mipango kati yangu mimi, Zuchy, meneja na kuna mtu mwingine alikuwepo hapo. Kwa hiyo na ilikuwa imepangwa itoke wiki ijayo. Yaani wiki hii, wiki inayofuatia tulikuwa tumepanga kutoa nyimbo pamoja na video. Na Zuchy ndo alikuwa mmoja pia wa watu ambao walikuwa wanataka kuipeleka nyimbo yangu mbali. Kwa hiyo hiki kilichotokea mimi kwanza kimenipa shock. Sijakitegemea. Yes.
Na taarifa ya msiba ilikufikia ukiwa wapi na ilikuwaje?
Taarifa ya msiba ilinifikia nikiwa nyumbani usiku saa 10. Nilipokea simu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa karibu na Zuchy, akaniambia rafiki yako amepata ajali. Kwa sababu pia nakaa maeneo ya Mbezi, wakaniambia hadi location haikuwa mbali na mimi nilipokuwa naishi. Kwa hiyo nilikimbia kwenda, lakini bahati mbaya kulikuwa na watu wamejaa sana, tayari kulikuwa na watu wanazuia kwa ajili ya kuchukua mwili. Kwa hiyo sikuweza kufika eneo lile kabisa kuweza kumshuhudia huyu hapa. Lakini nilifika sehemu ya tukio na niliumia.
Na ulipofika pale, labda ulikuta hali ya namna gani? Na tayari ulikuwa ushafahamu kwamba aliyekuwa amepata ajali pale ni rafiki yako, mtu wa karibu ambaye una ndoto kubwa ya kufanya naye kazi. Ilikuwaje?
Ilikuwa taharuki, watu walikuwa ni wengi wanataharuki kwa sababu ni ajali ya hit and run. Yaani alipata ajali, aligongwa, then kukawa na watu wengi, alafu alipata ajali muda mrefu bila mwili wake ukawa umekaa sehemu moja. Kwa hiyo watu walivyokuwa inafika alfajiri, watu ndio walikuwa wameanza kujaa. Kwa hiyo taharuki ilikuwa kubwa, watu wanasema huyu ameshafariki, wengine wanasema hapana, ni tumwashe hospitali, wengine wanasema tusubiri polisi waje kwanza wafanye uchunguzi. Kwa hiyo ilikuwa na mambo mengi sana ambayo yasitofahamu katika eneo lile. Lakini wengi walikuwa wakimhurumia sana marehemu Zuchy kwa sababu alilala pale kwa muda mrefu.
Unadhani Watanzania ambao baadhi yao labda walikuwa wafahamu Zuchy ni nani, anafanya nini, unatamani uwaambie nini ambacho hawakijui?
Zuchy alikuwa ni mtu mmoja mcheshi sana, sana sana, mkarimu, alafu ni supporter. Ndio maana wasishangae leo Zuchy amejaza watu, na alikuwa ni mtu ni nyuma ya pazia, iko nyuma ya kamera. Lakini kwa nini watu wote wamekuja hapa? Kwa sababu alikuwa mkarimu, mcheshi, mtu wa watu. Zuchy alikuwa ameinvest kwenye watu. Alikuwa kila mmoja anamshauri, fanya hiki, kuwa vile. Alikuwa sio mchoyo wa mawazo.
Unadhani vijana wenzake tujifunze nini kutoka kwake kipindi cha uhai wake?
Tujifunze kuwa tunatakiwa kuinvest katika watu. Tusidharau mtu.
Tuone umuhimu wa watu. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa huyo mtu atakusaidia kwenye lipi, atakuja kukustiri kwenye lipi. Kwa hiyo sisi vijana tunataka tuinvest katika watu. Watu wote tuwaheshimu, tuwasaidie pale wanapohitaji msaada, na tuheshimu kila binadamu alika lolote lile.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Wanasema ukikutana na Aggy Baby kama una shida yako malizana naye hapo hapo. Aggy, kuna ahadi ulitoa kwa Diarra, goalkeeper wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kwamba kama hatoruhusu goli utampa zawadi na utamtoa dina na vitu vingi ulisema pale. Watu wanasema Aggy bwana kaingia mitini.
No, sijaingia mitini. Mawasiliano yangu mimi na Diarra yapo na tumeshawasiliana kwa sababu alikuwa na mechi ambazo ni mfululizo. Akaniambia okay, mimi niko tayari kupokea zawadi yangu kama ulivyoahidi, na yeye pia alinikumbusha kwamba ahadi yangu sasa nimemaliza match. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa hata nikutane naye, lakini kutokana na masuala ya msiba basi niko hapa. Lakini ahadi iko pale pale na Diarra yuko tayari kupokea zawadi yake, na anytime from now nitaikamilisha hilo.
Maana kumbe Diarra ashakutana na Aggy kwa maana kuwasiliana na kudai ahadi ya zawadi yake, na ameahidiwa kwamba zawadi iko pale pale, wakitulia watapeana zawadi. Ni zawadi ya aina gani?
Yeye amesema tu nimpe kiasi cha pesa milioni 2. Then Dina atagharamia yeye.
Bwana, milioni 2 itakwenda kwa Diarra, Dina anagharamia Diarra. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa msibani Leaders Club kwa ajili ya kwa heshima za mwisho ya mpendwa wetu ambaye ametangulia mbele za haki, Noeli au Zuchy, aliyekuwa mpiga picha wa Ayo TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.